Ustawi wa Jamii imethibitisha ugonjwa wa kipindupindu umeenea kwenye mikoa 11 huku miwili ya Arusha na Iringa ikiondolewa kwenye orodha kutokana na kutopokea mgonjwa kwa kipindi cha majuma mawili, huku hali ikisalia tete kwenye mikoa 9 yenye wagonjwa. Temaluge Kasuga ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkoa wa Dar es Salaam umeshuhudia ugonjwa wa kipindupindu ukidumu kwa miezi miwili, kitu kinachochangia kufunguliwa kwa karantini, na tayari mikoa mingine nayo imeingia kwenye mkumbo wa kuathirika na maradhi haya.
Triage ni hatua ya kwanza ya mgonjwa anapopokelewa kutoka nyumbani. Anapatiwa uangalizi na baadaye akiwa katika hali mbaya hupelekwa plani C. Plani B ni mgonjwa ameanza kupata afadhali, na plani A mgonjwa ana uwezo wa kujihudumia na hatimaye hupewa ruhusa kuelekea nyumbani.
Nimezungumza na mtaalamu wa ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa ya mlipuko kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Elibariki Mwakapeje, kutaka kufahamu serikali inakabiliana vipi na tatizo hilo.
Katika kukabiliana na ugonjwa huu tunaweza tukasema ugonjwa bado upo, lakini kutokana na jitihada zinazoendelea, idadi ya wagonjwa ambayo wako mpaka sasa kwa jumla tangu mlipuko ulipokuwa umeanza ni mpaka siku ya leo saa 3 ya leo asubuhi tuna wagonjwa 3559 wagonjwa wote kwa mikoa hiyo yote, na jumla ya vifo ni vifo 53 tu. Sasa Shirika la Afya Duniani linatupa vigezo kwamba ukiangalia uwiano wa vifo na wagonjwa waliothibitishwa, basi ile uwiano unaopata, ile kitaalamu tunaita proportion, inatakiwa iwe pungufu ya 1%. Lakini sisi bado tuko tumefeli kidogo kwa sababu tuko 1% na pointi kidogo, kwa tumeshafikisha 1%, lakini bado hiyo ni jitihada kubwa kwa sababu ugonjwa wa kipindupindu unaua kwa haraka sana. Hivyo kwa kusingekuwa na jitihada zinazoendelea tungetarajia kuwa na vifo vingi zaidi ya 53 tunayoiongelea, na hatimaye huo uwiano tunaouongelea ingekuwa ni zaidi ya hivyo.
Tunafahamu hapo nyuma mikutano ya hadhara huwa mara nyingi mnaisitisha kwa kipindi cha milipuko kama hii, na sasa hivi tunafahamu ni kipindi cha kampeni na mikutano mingi inafanyika maeneo mbalimbali. Hali ikoje na mmeweka mikakati gani kudhibiti?
Sasa hivi kuna mikusanyiko ya maeneo ya kampeni zinazoendelea nchini kote, lakini nirejee pale awali nisema kukabiliana na mlipuko huu ni swala ambalo linahusisha sekta zaidi ya moja, mkusanyiko kama mkusanyiko mwingine, kwa sababu pia swala la kusitisha kampeni ni swala ambalo haliwezekani kwa sababu ni ratiba ya kitaifa na kimataifa. Lakini sisi wito tunaotoa ni kuzingatia zile kanuni za afya, na kama nilivyosema kwamba hata tunapotoa matamko juu ya nini kifanyike, tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuona je, ile lugha tunayotumia haitaathiri hizi ratiba zenye umuhimu wake kitaifa, kwamba zifanyike, lakini na mambo haya ya afya yaweze kuzingatiwa.
Waathirika wa ugonjwa wa kipindupindu ni wananchi, nao wanatoa ya kwao juu ya uwepo wa maradhi haya.
Kipindupindu kinamaliza watu, binadamu wenzetu, na kila siku kinatangazwa kwamba jamani, tuweke mazingira safi, tufanye nini, tufanye nini. Kwa kuna baadhi wengine wanafanya hayo mambo, lakini bado wanaletwa hapa kwa hali hiyo ya kipindupindu.
Ndio bahati mbaya imetokea, si hatukujua hivyo, tumempeleka Tandale kule hospitali, baadaye ndio akakuta kuna ugonjwa huu, ndio akamleta hapa.
Kambi ya ugonjwa wa kipindupindu iliyopo Mburahati inaendelea kutoa huduma, ambapo muuguzi kiongozi anaeleza kundi gani ndiyo waathirika zaidi.
Lakini kundi kubwa ambalo linaonekana kuchukua kasi kubwa ni akina mama, na tunafikiri kwamba inawezekana kuwa akina mama wanakuwa ni wengi kwa sababu akina mama ndio muhimili wa familia, ndio wanaoandaa vile vyakula vya familia, ndio wanaotunza mazingira ya pale kwenye familia.